Baba, katika jina la Yesu tunaomba ya kwamba masaa haya unene nasi kupitia neno lako, na zaidi ya yote we pray that Lord, open our understanding, give us the grace to understand your word. This moment, Lord, I pray that you'll use me as a vessel, and every negativity, every negative power that can operate in this realm, we bring it down in Jesus' name. And we declare that, Lord, every voice that can rise against your voice, every confusion that can rise against your voice, Father, we bring it down. In the name of Jesus, we pray and believe. Amen, amen, amen. Hallelujah. Tupate nafasi zetu, tukae chini tuweze kusikiliza neno. Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo au masaa haya nitashare nasi ujumbe wenye ambao wakati mwingine ninasema ni ujumbe wenye ambao ni mwepesi kuweza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu alikuja dunia hii, aliweza kufundisha kadiri na jinsi dunia ilivyokuwa wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo nikisema ujumbe wenye ambao ni mwepesi kuelewa, ninaamini ya kwamba tunaweza kuelewa ya kwamba ni mwepesi. Amen. Praise the Lord. Siku ya masaa haya nitashare nasi a message entitled Importance of Spiritual Maturity. Importance of Spiritual Maturity. Umuhimu wa ukomavu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umuhimu wa kiroho, wa ukomavu wa kiroho. Amen. Tukisema ya kwamba kuna umuhimu wa ukomavu wa kiroho, basi tunamaanisha nini katika maisha ya Mkristo? Praise the Lord. Haleluya. Kuna baadhi ya mambo yanayotufanya tuwe wakomavu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ya kwamba mtu akikutazama anaona kabisa huyu mtu amekomaa. Amen. Na wakati mwingine I got an opportunity to share with people. Praise the Lord. Sometimes to talk with some people. Some they know God, some they don't know. Praise the Lord. I mean, some they are born again, some they are not. Praise the Lord. But I've seen that some people, they have made decision of following Christ because of what I've shared with them. Bwana Yesu asifiwe. What does that mean? It means there is some maturity that you are able to display. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo tupate text kwenye kitabu kile kia Luke chapter 1. Tutaangalia Luke chapter 1. Are you there? Luke mtakatifu 1, na hiyo moja tutaenda tuangalie mstari ule wa, tutaangalia verse 8. Bwana Yesu asifiwe. Angalia verse 8. Are you there? That will be our text. Na ningetaka tuweze kuiangalia kwa undani. Amen. Maandiko yanazungumza juu ya mtu yule anaitwa Yohana.
Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipozaliwa. Amen. Na wakati Yohana Mbatizaji alipozaliwa, kuna jambo linalojitokeza. Bwana Yesu asifiwe. Na lile jambo linalojitokeza ni ya kwamba kwenye Biblia chapter 1, after Yohana amezaliwa na nini, praise the Lord. Maandiko yanasema and the child grew. Bwana Yesu asifiwe. And the child grew and become strong. Praise the Lord. He become strong. Strong in what? In spirit. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka tuangalie hiyo maneno yenye ambayo ni maneno yenye ambayo ni ya muhimu sana. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha yetu. Praise the Lord. Biblia inasema na mtoto akakua. Amen. Na wakati alikuwa akakua na nini? Kiswahili inasema akakuwa na nguvu. Praise the Lord. Hallelujah. Katika roho. Kwa nini Biblia isemi alikuwa mkubwa tu hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Inaanza kwa kusema akakuwa mkubwa, akakuwa na nguvu katika roho. Praise the Lord. Kwa sababu nguvu ile au ushindi unaokuja katika maisha yetu, Bwana Yesu asifiwe, hautokani na mwili. Amen. Hautokani na nini? Na mwili. Praise the Lord. Unatokana na kiroho. Ndio posa maneno yale tunayanena wakati mwingine, kama kuna ukomavu, mtoto wa kiroho akiongea unasikia kweli ni wa kiroho. Amen. Okay, tukiwa kwa maombi, kuna watu wanaomba hivi: Baba yangu wa mbinguni, nimeona unipendi kabisa. Sasa kulingana vile unipendi, nimeamua na mimi kukaa hivyo, sitaingia ibada Sunday. Bwana asifiwe. Mtoto wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mtu mkomavu wa kiroho. Praise the Lord. Wakati mambo the same situation imemkuta, unasikia anaongea na baba wake wa mbinguni. Baba wa mbinguni, naomba ukanipe nguvu ya kustamili haya yako mbele yangu. Huyu ni mtu wa amekomaa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Kwa sababu sasa si mwili, ile mateso yako nje ambayo yanafanyika kwa mwili, roho huwa inakataa. The spirit reject those things. The spirit resists. Amen. The physical circumstance to be or to cover or to shadow the power or the strength of the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanasema kwa mtoto huyu anaitwa Yohana ya kwamba akakua na akakuwa na nguvu katika roho. And the Bible says, and he lived in the desert until he appeared publicly to Israel. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maandiko yanasema na akakaa wapi? Nyikani. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka siku ile ilifika ya kujitokeza, kuonyeshwa kwa au kutokea kwa watu. Na hiyo maandiko yanatuonyesha ya kwamba Mkristo yoyote, Bwana Yesu asifiwe, ako na siku zake za kukaa mahali penye ambapo hapaswi kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii mambo ya kujionyesha inatokananga, zinapatikananga sana kwa watumishi, kwa wale watu wanatumika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnajua siku ya leo vile watu wengi wamegongwa na shetani.
Kwa sababu walijionyesha kabla. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unapata mtu alijua kuongea, kunena neno la Bwana na kuambia. We, unapata na hata hapa kuna wakati mwingine nilikuwa nalea watu. Walikuwa wanaenda makanisa wanahubiri. Kuna mahali wanahubiri na wanapokea mpaka sadaka. Praise the Lord. Haleluya. Hii inaitwa kujionyeshwa, unajionyesha kabla. Hiyo ni kusema zamani wakati watoto wadogo walikuwa wanazaliwa, mtoto akizaliwa. Haleluya. Unajua watoto wa saa hizi ndio wanazaliwa kama macho, jicho ni kubwa hivi. Na linaona kila kitu. Hata saa hizi ukienda kule hospitali unapata ile inaitwa maternity imewekwa TV na ni za watoto wenye wanazaliwa. Zamani mtoto alikuwa anazaliwa, unasikia wiki baada ya wiki moja inaulizwa, kalifungua macho? Nasema bado. Na likamechelewa. Na mnakapanguza na maji moto. Bwana asifiwe. Haleluya. Ndio macho itokee. Praise the Lord. Wasaa hii wanazaliwa siku moja, wako online na wanapeana kicheko. Hiyo mambo ni kweli ama si kweli? Unasikia mtu anasema, oh, I thank God my beautiful baby smiling to you. Wako na baki tu anashangaa. One day old. Hata some they are one some hours. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii mambo ya kutokea kabla inasababishanga watu waharibiwe na shetani. Sasa maandiko yanasema alikomaa, Bwana Yesu asifiwe, kabla ya kuonyeshwa katika watu au kabla ya kutokea kwa watu. What does that mean? It simply means Yohana au John the Baptist to be shown publicly. Ni kusema amepokea, amekuwa interested na vitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo kulingana na hii maandiko inatuonyesha kwamba mtu kuna mahali mtu akimjua Kristo kuna wakati wa kukoma. Bwana Yesu asifiwe. Na hii kitu ya kukoma ndio huwa imeleta shida kubwa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Hii kitu ya kukomaa ndio inasababishanga unaona mtu anasema, Pastor, mimi kama ninaweza kupata mtu wa kunikumbusha kuna kesha, nitakuja kesha, hata nitatendi kila kesha. Sasa unajua, Bwana Yesu asifiwe. Ukiona uko na watoto unaendelea kuwalea, unaendelea kuwalea. Bwana asifiwe. Na kila siku unawaambia, mtaoga, muoge. Zamani tuliambiwa tuoge, hata tukukuwa tunaambiwa hivyo muoge. Ilikuwa mzazi ukiona anaondoka masaa kama ya saa 8 hivi, saa 9. Mzazi akiondoka anasema, anaitana watu kwa majina. John, Paul, Lucy, Jane, msioge. We, nafanya mistake useme unatengenezwa saa hizo kabla hajaenda. Mkiambiwa msioge, Bwana asifiwe, mnasema tutaoga. Na unajua saa hizo kabla ufanye kitu unakimbia kuchukua kalamu, kwa sababu hujui anaenda umbali gani, anaweza kurejea. Praise the Lord. Na sasa hivyo tuliambiwa kwa masiku, ikafike na kati inakatika, na ikikatika, nakwambia ilikuwa watu wanafunuliwa usiku kwa blanketi. Watu wanakula viboko ndani ya mablanketi. Okay, wale mshawahi kukula viboko kwa ndani ya blanketi, inua mkono tuone. Haleluya, inua mkono vizuri. Hey, hata wa sasa. Bwana asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Mimi nakwambia kwangu nishawahi kusema ata msikule. We, watu wanaenda wanakuachia chakula.
Praise the Lord. Ukisema msifanye, hata wananiuliza kwani sio ulisema tusifanye? Mpaka nikaona kumbe kuna shifting ya analog na digital. Bwana asifiwe. Amen. Haleluya. Ndio mnaonaga hata wakati mwingine hii opposite yenye ambayo inatupata watu wa ma 80, watu wa ma 70. Amuoni hii opposite, tunashikanga vitu opposite. Wapendwa, mchukue kitambulisho. Unapata watu wa ma 80 kwa line siku ya mwisho. Opposite, tunashika vitu opposite. Maana pia tuliambiwa opposite. Praise the Lord. Haleluya. Kwa hivyo ilikuwa kipindi hii inafika, unapata watu wanakomaa, hawawezi kukula viboko ya kuoga. Bwana asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Na hiyo ukomavu wakati ulikuja, unapata sasa unaweza ukatumwa. Hata kuna watu walikuwa wawezi kutumwa mahali kuna watu. Praise the Lord. Haleluya. Kuna mtu anachaguliwa alafu anatumwa mahali kuna watu. Nenda kwa baba fulani na umwambie hivi na hivi. Kuna watu wako kwa wanatumwa na ni ukomavu. Praise the Lord. Haleluya. Kwa hivyo siku ya leo ningetaka ya kwamba wale watu mlioko hapa, Bwana Yesu asifiwe, muweze kutambua kitu moja, ya kwamba kukomaa katika kiroho, praise the Lord, haleluya, ni kukua. Unaweza ukakua hata kimwili, Bwana asifiwe, lakini pia lazima ukue mtu mwenye ambaye uko na nguvu katika roho. Kuwa na nguvu katika roho ni kusema umefika mahali pa kuresist mambo yale mwili inataka. Because the Bible says the body is contrary to what the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. So the spirit is contrary to what the body like. The same way the body is contrary to what the spirit like. Amen. Then it means kuna ukomavu, na hiyo ukomavu tukienda kuangalia mfano jinsi Yesu alikomaa, ndiyo inatuonyesha ya kwamba oh, kumbe hiyo ndio ukomavu ile ambayo Biblia inataja. Wacha tuangalie maandiko vile nasema. Tuangalie mstari mwingine kwenye Luke chapter 2 sasa. Songa hapo mbele. Luke chapter 2. Hallelujah. Na hapo ndio mimi nataka niwaonyeshe tuone kitu kenye kinajitokeza kwa sababu mtu anaonekana amekomaa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema hivi kwenye mstari wa Luke 2 mstari wa 40. Inasema, and the child grew, that is Jesus. Yule wa kwanza tumeangalia ni Yohana. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says, and the child grew and become strong. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na mtoto akakuwa mwenye nguvu. Bwana asifiwe. Alafu sikia maandiko vile nasema, maandiko nasema filled with wisdom. Haleluya. Ni kusema mtu akikomaa, haleluya, katika kiroho ni kusema amejazwa na hekima. Praise the Lord. Kujazwa na hekima ni kusema you can differentiate between good and wrong. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. You know exactly what you want. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningekuwa kanisani, lakini leo kunanyesha na washirika wengi wanaongeaga hivyo. Hii kesha ningeingia, ni venye kunanyesha. Wakati jua inawaka throughout. Wanasema unajua baridi ya leo ni kali. Bwana asifiwe. Haleluya. Siku zile hazina baridi. Siku zenye hazina baridi zinakuanga za giza sana. Mnajua hivyo? Ha? Siku za baridi, unaonanga wakati kuna baridi, Unaona kila mtu kwa barabara, unaona mtu mbele huko, unaona anatembea akifanya hivi, amejishika. Praise the Lord. Hakuna, unapata mwangaza huko. Siku zile za giza, joto iko kweli kweli. Sasa watoto wa kiroho unasikia wakisema, mimi ningeenda kesha, lakini niliona ile kona siku hizi giza inakuwa kubwa. Praise the Lord. Hawa ni watoto wa kiroho, wamekosa kuwa na hekima ya kubainisha. Praise the Lord. What they need, what is good for them in a particular time. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza zamani ninakwambia mimi nilikuwa ni mtu akishikwa na shida, mimi nakuja hapa, tunakuwa hapa na yeye usiku rimo komboka sokora brakashakata. Praise the Lord. Mpaka ninaambia watu msilale, tusilale. Unakesha. Alafu unaamkia morning glory. Bwana asifiwe. Siku nyingine Mungu akaniuliza, utafanyia wangapi? Wawacha wengine wajifanyie. We, hata nilisikia kama Mungu amenifu. Mtu anakuja niko na shida, namwambia sasa kulingana vile si utafuta Mungu. Ukiona utakuja ukuje. Ukiona hautakuja, Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Wakati mwingine nilienda na watu kuomba na watu maombi. Nilikesha nje na nilikuwa msitu, nikakesha nje na kulikuwa kunanyesha. Nilinyeshewa mvua ya kwanza nikakauka. Na unajua ukiwa maombi you are not permitted to say, Baba wa mbinguni, mtoto yako yuko hapa anaomba, mvua aende. Obasi kwa address mambo ya mvua, mambo ya jua, ukiwa umeenda prayers, ka prayers. Kwa sababu sasa mvua itakudistract ukiambianga nimesema uende. So naona umesahau ni nini alikupeleka. Praise the Lord. Sasa nilinyeshewa mvua ya kwanza nikakauka, na ilinyesha kama masaa matatu. Hata mvua nyingine ndio sijasikia tena. Ndio na siku hiyo ndio nilijua kumbe masikio yanakuwa kama inakaa kama iko na mifupa. Mvua nyingine ilinipiga mpaka nikawa nasikia masikio yanafanya pu, pu, ni kama mawe inaanguka juu ya mabati. Hii. Nikasikia niambie mvua utaona, lakini nikakumbuka niko prayers. Halafu afuta kunyeshewa hivyo. Siku hiyo ndio nilinyeshewa, nikaenda kutoa nguo. Penye niliweka nguo nilipata maji natembea ikienda hivi. Hata mtu mwingine akaniuliza, kwani walikuwa naoga na nguo? Nikaona nimwambie nilinyeshewa ile mvua yote, nikamwambia nilisahau nikaingia na nguo. Mtu yule nilikuwa ninakesha nikinyeshewa. Baadaye akafanya dhambi. Ndio baadaye nilikuwa na machozi mengi, nikauliza Mungu. Bwana akaniuliza, unataka kufanyia wangapi? Na ni kweli nikaona nilikuwa nimekosa ka hekima ya kwamba watu wakiwa 2000, 3000, nitaenda maombi ngapi? Bwana asifiwe. Kama ni kidogo 500. Sasa wewe tena uko na wewe ni mtu tena. Si ni skeleton ninatembea. Praise the Lord. Sasa hiyo inaitwa kukomaa kwa kiroho. Unafika unakomaa. Baba wa mbinguni anaona, aha, amekomaa. Ameanza kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Sasa maandiko yanasema filled with wisdom. Hiyo ni wisdom ya kuanza kujua kuna mahali naelekea. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo napaswa kukuwa nafanya. And the Bible says, and the favor of God. Okay, and the favor of God was upon him. What does the favor of God does?
Favor ya Mungu inaanza kuonyesha huyu mtu amekomaa wa kiroho. Wakati unaona unakubalika, kukubalika na watu, Bwana Yesu asifiwe, inaanza pande ile yenye ambayo ukisema maneno ya Mungu, Mungu anayathibitisha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wale wanatumika hapa, kama unaongoza maombi alafu simama useme, wapendwa, nimeona ya kwamba kanisa hili linahitaji watu fulani wa kitengo fulani kufanya kazi ya Bwana, na ninaona ya kwamba sasa tuitane. Praise the Lord. Hiyo maombi ukiona imejibiwa, hiyo inaitwa favor ya Mungu. Bwana asifiwe. Na hiyo kibali ya Mungu inaanza kuonyesha ukomavu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Ukiwa wewe ni mwimbaji, ukisimama hapa na useme haleluya, nataka tuabudu hii wimbo, na tukiabudu hivi ninaamini Mungu anaenda kushuka. Na tuanze kuabudu. Tukiabudu, baada ya dakika 5 tunasikia hapa kumebadilika. Inaitwa favor ya Mungu. Na hii inakuja wakati ukomavu umefanya nini? Hizo ni sign za wakati ukomavu umekuja. Praise the Lord. Hallelujah. Sasa maandiko yanasema hivi, mstari wa 40 na 41. Tutaenda mpaka 42. Maandiko yanasema, now his parents went to Jerusalem every year at the feast of the Passover. Verse 42, the Bible says, and when he was 12 years old, hallelujah, when he was 12 years old, they went up according to custom. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko nasema mstari huo singeusoma, lakini wacha ni usome so that we can jump to another verse. The Bible says, mstari wa 43, and when the feast was ended, as they were returning, the boy Jesus, Bwana Yesu asifiwe, stayed behind in where? In Jerusalem. His parents did not know it. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na kwa hivyo maandiko yanasema wakaenda na wakaenda. Amen. Ningetaka tuweze kuangalia mstari ule wa 46. Bwana Yesu asifiwe. 46, maandiko yanasema, after 3 days they find him in the temple, sitting among the teachers, listening to them and asking them questions. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Ati Yesu akiwa na miaka ngapi? 12. Bwana asifiwe. Hiyo miaka 12, that is the same age yenye ambayo David alianza kuitwa akuje katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na kwa hivyo maandiko yanasema, and all who heard him were amazed. Mnasikia hiyo amazed? Ni kuna ukomavu. Licha na kuwa miaka iko chini, lakini kuna nini? Kuna nini? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. And the Bible says, at his understanding, and all who heard him were amazed at his understanding and his questions, and I mean his answers. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Yesu at the age of 12 alikuwa anaulizwa maswali na wazee wenye wanafunza sheria. Na maandiko yanasema they were very shocked. Praise the Lord.
Kulingana na ufahamu wake na kuelewa kwake. Amen. Haleluya. Na Yesu anajibu maswali. Wewe unafikiri alikuwa anauliza maswali gani? Ni mambo ya Torati, mambo ya ufalme. Praise the Lord. Siku ya leo huko hapa mama wa miaka 30, na ukiulizwa swali juu ya Biblia unasema mimi kwani ni pastor? Bwana asifiwe. Halafu masaa ingine unasikia mtu, Baba wa mbinguni, ningependa ni mwaka huu nijenge. Kichwa ya hiyo na kichwa yako inaendaje? Wewe unaona inaendaje? Bwana asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Nilisikia ya kwamba kuna mtu alienda interview mahali, akaambia bosi yake ati I am a born again Christian and I want to tell you, mimi siwezi kuiba kitu kwa kazi yako. Na yule anamfanyia interview akamwambia, sure, are you born again? Are you a born again? Akasema yes. Praise the Lord. Akaulizwa, what is the shortest verse in the Bible? Akasema, na sasa umeingia kwa mambo ya wachungaji. Si hapa ni kazi, niulize mambo ya kazi. Akaambiwa, wewe umesema wewe ni Mkristo, huwezi hata kubeba kitu chochote. Praise the Lord. Obvious, you know what it happened. Aliondoka bila kazi, maana hakujua iko wapi. Okay, ningewauliza wale mko hapa, mnajua kweli iko wapi? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Sasa maandiko yanasema Yesu kwa huyo umri alikuwa anajibu, anaulizwa maswali, ako na ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Simply means Jesus grew, Bwana Yesu asifiwe, and he became strong in the spirit even when his age was still few or little. Bwana asifiwe. He was strong. Wow. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukiona maisha yako katika mambo ya kiroho yako na uchanga, Bwana asifiwe, safari yako bado iko mbali. Praise the Lord. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mambo hii sasa nataka kushare nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Umuhimu wa ukomavu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Number one. Number one. Nimewaonyesha jinsi ya kukomaa. Bwana Yesu asifiwe. Number one. A spiritual mature person in the kingdom is entitled to partake the divine provisions. Bwana Yesu asifiwe. A spiritual maturity person in the kingdom is entitled to partake the divine provisions. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Divine provisions in the kingdom, hallelujah, are things that we call ni mambo yale tunayaita vitu au asili mali ya watoto wa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Yenye ambayo inapeanwa, praise the Lord, hallelujah, wakati wa hiyo hitaji. Praise the Lord, hallelujah. Maisha ya ufalme inafananishwa na maisha ya wale watu wanakaa dunia hii. Praise the Lord. Wenye ambao mtu yuko na baba mzazi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu baba yako mzazi anaona Unaenda mahali kufanya kazi na anaona vile unanyeshewa. Praise the Lord. Na yuko na gari mbili hapo kwa boma. Anakwambia na si uchukue hii gari utembeange nayo. Bwana Yesu asifiwe. In the real sense hajakupa title deed, I mean logbook, lakini amekwambia chukua hii gari. Ukitembea na hiyo gari unasemanga yale ya baba yako kama unasema ni yako. Unatembea tu ukisema ni yako. Praise the Lord. A friend, a deep friend or a person that is in cycle of your friends, ndio unamwambia, unajua mzee aliniambia tu nichukue nitembele yake. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tunaita provision. Divine provision ni kusema wakati mwingine it is not about what you have labored for. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ni wakati mwingine unakaa hivyo nasema na si ni vizuri ningekuwa na motorbike ya kufanya kazi fulani. Bwana asifiwe. Alafu mtu anakuja na kuambia na si hii motorbike uichukue utumiange. Praise the Lord. Haleluya. Na kuna wakati mwingine nilikuwa hapa, Mungu akaniambia ninataka kuachilia divine provisions. Nikafikiria hata mimi sikuwa nimeshikanisha vizuri. Bwana akaniambia niambie watu. Nikaambia watu, the Lord has told me that he is about to release divine provisions. Sasa mimi sikujua vile itakwenda. Mtu wa kwanza alikuja kuniambia amepewa motorbike. Na kupewa motorbike akaambiwa aende kule, nafikiri sehemu za Cheptiret, Ngeri, nafikiri pande hizo, akachukue logbook. Hasa nikamuuliza ni hivyo, akaniambia ni hivyo, ati ilikuwa huko. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Divine provisions ni wakati unaamka asubuhi, alafu unapata ya kwamba kitu imekuja pande yako ndio ulikuwa unahitaji. Praise the Lord. Divine provisions ni wakati mwingine kuna mtu mwingine ambaye alikutana na mimi miaka ya nyuma, tulikuwa kule sehemu za Nakuru, na mtu huyu akaniambia, mtu wa Mungu, mimi sijui nitafanya nini kwa sababu kuna kazi nataka niifanye. Na akanizungumzia, akaniambia vile anapenda Mungu, na mimi nikasikia ya kwamba atapewa, kuna vitu atapewa na hatalipia. Na hakika mahali Muhindi alikuwa amefanyia, baba yake alimfanyia kazi na yeye amemfanyia. Aliambiwa achukue machuma zingine za tingatinga, zimekaa kwa boma, zimemea nyasi na nini, zinafyekwa nyasi, zinafyekwa matinga. Akaambiwa achukue hizo machuma, na yeye akavuruta machuma mpaka kwa Karasinga, zikapatikana na pesa mzuri. Alirudi kuniambia ile pesa nilitaka nishapata. Zinaitwa divine provisions. Divine provisions, you wake up at morning and the Lord began to supply not through your sweat. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo zinaitwa rasilimali za ufalme zenye zinapeanwa kwa watu, watoto wa ufalme, lakini wengi hawajui ziko. Praise the Lord. Divine provision ni kusema mtu anakuja kwako anakwambia hii gari nimeona nikuachie. Unamwambia hapana, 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 mimi sitaki gari. Anakwambia hapana, nimekuachia wewe, nitafutie 100,000. Unamuuliza elfu ngapi? Na ukienda kufanya valuation ya gari unapata gari ni ya elfu au ni ya milioni 1. Bwana asifiwe. Zinaitwa divine provisions. Hallelujah. Amen. Hizi divine provisions zinaachiliwa wakati kuna ukoma. Kwa nini zinaachiliwa wakati kuna ukomavu? Ni kwa sababu Watu wengi wakati wanapata vitu ambayo wajaswetia inaharibu akili yao. Bwana asifiwe. Haleluya. Ama hii maneno inasema amuja nini? Amuja sikia mtu yule ati aliweka ile inaitwa nini? Ile mali watu wanaingia. Vijana siku hizi wanaingia hapo. Betting. Bwana asifiwe. Amuja sikia ati mtu aliweka shilingi 200 akashika milioni 1. Bwana Yesu asifiwe. Na usiku huo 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 anakesha kama komochari. Mnafikia ni kitu gani imemuua? Ni kupata vitu vya bwerere. Praise the Lord. Hallelujah. Hazina sweat. Kwa sababu 200 haipasi kukupea elfu, haipasi kukupa milioni 1. Hata wewe ukienda ununue tomato ndio uanze kuuza, 200 itakuletea ngapi? Si ni shilingi 50. Na hiyo ndio pesa umetengeneza mingi. Na mtu mwenye ameshika 500,000. Hata siku ingine niliambiwa mtu ambaye najua kijana mmoja. Niliambiwa, niliuliza, na mbona fulani hana meno? Nikaambiwa alienda akashika inaitwa nini? Jackpot, jackpot. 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 Jack na pot. Jack ni nini kwa Kiswahili? Eh? Jack ni nini kwa Kiswahili? Hamjui. Hizi vitu mnapaswa kuwa mnazijua. Jack ni nini? Bwana asifiwe. Na pot nayo ni nini? Pot ni ile nyungu. Mnasema nyungu ile ile tu moja. Hiyo pot hiyo. So jack na pot. Nyungu ya bahati. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ndugu alianguka ndani ya nyungu ya bahati. Nasikia kwa sababu alishika 100,000 na kitu. Na ni kama hakuwahi kushika. Kichwa karibi. Watu wa kwanza kuchokoza ilikuwa maepi. Wako kazini wanatembea, kawaida umbwa ya usiku. Wakamuuliza amesema nini? Wanatutusi na sisi tunawachunga. Akasema hata anaweza kuwachapa. Kwani kuna nini? Praise the Lord. Kumtengeneza meno. Sasa mimi nilikuwa nauliza mbona hana meno? Na ni kama aliambiwa na daktari unahitaji kukaa muda mrefu ndio ushughulikiwe meno. So usiku huo alishika mchana, usiku alilala bila nini? Baba wa mbinguni anajua jackpot yako. Jackpot. Bwana asifiwe. Hiyo jackpot hiyo ya provision ikikuja kwako kama una ukomavu utaharibika. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu ambaye niliombea wakati mwingine. Nilimwombea, aliniambia nataka uniwekelee mkono. Na mimi naamini maneno yako. Na watu kama hawana kitu kwa mfuko wanaamini maneno ya mchungaji vizuri 100%. Kaniambia niwekelee mkono na nikafikiria, hata nikamwekelea hivi, akaniambia nishike vizuri mtu wa Mungu, mimi naamini. Na mimi nikashika kichwa hivyo vizuri. Nikatangaza maneno, Baba wa mbinguni usinyamaze. Na nikasikia kabisa Mungu ananiambia sitanyamaza. Nikajua mtu amekumbukwa. Alikumbukwa. Alikuwa ananiuliza, is it right to bless a pastor before my parents? Nikamwambia ni tangu lini umeniweka ratili moja na your parents? Nini inakusukuma? Akaniambia no, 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 it is good for us to know. If I take 1,000 to my mother, how much am I supposed to bring in the church?
Nikamwambia maswali ni ngumu. Akaniambia, no, you are man of God. Answer the question. I don't want to go wrong with God. Praise the Lord. Tulikwenda hivyo. Akaniambia nataka nikwambie kwamba nimeandikia my mother. My mother nitamupa shilingi 200 kila siku. Kwa hivyo nataka niambie wewe naweza kupa ngapi? Nikamwambia usilete, as long as wamebariki your mother. Don't bring. Praise the Lord. Na mimi nikaona hizo zinaitwa divine provision. Na hizo divine provision zilikuja aje? Nilimwekelea mkono akaletewa mali ya pesa nyingi. Na yule mtu akamwambia, sell as you pay me back. Sasa anauza, anakishika profit na kila kitu. Lakini dakika ya mwisho nilisikia alikula yote. Tena akabaki na deni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo becoming or to become partakers of divine provision. Bwana Yesu asifiwe. Inatokana na ukomavu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hii mstari ule Yesu alisema kwa Matthew unawashika. The spirit is willingly but the body is weak. And the Bible says walikuwa wanajaribu kuvuta maji. Hii mstari unatimia kwetu leo. Okay, wacha tuangalie vile Biblia inasema kwa ajili ya ukomavu. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Hey. Injili huwa inakuwa mzuri. Praise the Lord. Hata mtu mwingine aliniambia mimi napenda wahubiri lakini naona kama nyinyi tu kwa sababu ya kushika mic mnaongea kila maneno. Hata ukiona ninafanya mkono hivyo nasema mkono ya huyo. Praise the Lord. Lakini hiyo ndiyo injili. Bwana Yesu asifiwe. Ambia mtu hiyo ndiyo injili, hakuna kitu kingine. Praise the Lord. Hallelujah. Wacha tuangalie maandiko kwenye kitabu kile kia Galatians chapter 4. Galatians chapter 4. Galatians chapter 4. Praise the Lord. Na mimi nitawahubiria, after kuwahubiria mkiwa watu wakubwa, niendelee kuwahubiria pamoja na watoto wenu vile ninawahubiria hata sasa. Ninapowaendelea kuwahubiria, niwahubirie na wajukuu wenu. Ninapoendelea kuwahubiria tena niwahubirie na vitukuu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ni vizuri muweze kujua ya kwamba sasa mlipe gharama. Hata kama the spirit is willingly, the body is weak, muendelee kulipa gharama kwa sababu siku zinazokuja takuwa nasimama 30 minutes mnasema let the man of God go and rest. Na kuna siku zinakuja mbele takuwa nasimama 15 minutes mnasema it is enough, mumuache tu atulie chini. Bwana asifiwe. Na ile ya dakika 10 ya kusimama kuwabariki tu. Ama muamini kuna siku nitakuwa nasimama tu kuwabariki bila kufungua Biblia, nitakuwa nawabariki. Sasa saa hii mniruhusu tusukumane hivyo. The spirit is willing but the body very heavy. Praise the Lord. Na Yesu aliambia watu wenye ambao walikuwa ni wazee wa watu. Kwambia mzee kama Peter, Peter, your spirit is willingly but your body is weak. Hata anaweza kuamua kurudi nyumbani. Kama angekuwa Peter wa leo anaweza kurudi nyumbani. Ama anasema mimi sitaenda hiyo kesha tena. Unajua wakati huo walikuwa kesha.
Walikuwa wameenda kesha na Yesu. Ama mnafikia kesha imeanza saa hii? Walikuwa wameenda kesha na Yesu. Akifanya maombi akaona hii watu wamesahau tulikuja kufanya nini. Praise the Lord. Wanaitwa international sleeper. Praise the Lord. Hallelujah. Hata Yesu aliamua. Aliona hii ni kinyamaza. Ni kinyamaza hii. Naamini ya kwamba, na sijui kama mnajua ya kwamba ukiona Yesu aliongea alisikia vibaya. Alikuwa anaangalia watu wenye ambao hata wanapaswa hata kuangalia hata wanyama wakali wale wa kutembea usiku walikuwa wameenda. Bwana Yesu asifiwe. Okay, sikia vile maandiko yanasema. Partaker of divine provision. Once you are mature, praise the Lord, hallelujah, you become a partaker. If you are not, kuna vitu vya ufalme vitashikiliwa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sikia maandiko vile nasema. Maandiko nasema, what I am saying, that is Galatians chapter 4 verse 1. Tutasoma mistari miwili. What I am saying is that as long as the hearer is a child, he is no different from a slave, although he owns the whole estate. Bwana Yesu asifiwe. Ati kile ninasema ni hii ya kwamba licha na kuwa amini, ikiwa murithi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi mnajua ya kwamba nyinyi ni warithi wa ufalme? Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe ni murithi, nataka nikwambie, praise the Lord, kuwa murithi ni kusema kuna vitu ambazo zimeshikiliwa na baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na kwa hivyo hii urithi wenye ambao umeshikiliwa na Mungu, praise the Lord, maandiko ndiyo yanasema. Na Paulo akiongelesha kanisa la Wagalatia, alitaka kanisa hili liweze kujua ya kwamba kama wataendelea kukua kama watoto, Bwana asifiwe, haleluya, wakiendelea kuwa watoto wa kiroho, kuna mambo ya utajiri, kuna utajiri kutoka kwa Mungu hautawafikia. Praise the Lord. Na ndio naona mambo ya kiroho wakati mwingine inafika mahali unaona hii mtu si ni mzee miaka 60, na alafu unaangalia mwingine huyu naye si ni 30. Unaona wa 30 ni kama kona kuelewa kuliko yule. Na utaona katika maisha yao, utaona kuna jinsi viwango vya kuinuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa hivyo maandiko yanasema ikiwa mrithi bado ni mtoto, praise the Lord, yeye ana tofauti, hakuna utofauti na mtumwa, licha na kuwa anamiliki nini? Hamuongei. Anamiliki nini? The whole estate. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nataka kuwaambia hivi. Ushawahi kukaa chini ukajiuliza baadhi ya vitu zile Mungu ambayo anapaswa kunipea, baadhi ya utajiri wenye ambao ninapaswa kuguza wa ufalme unapaswa kunifikia aje? Ushawahi kukaa chini ukajiuliza, ama unafikiria ni kuitisha tu, Baba nipe? Praise the Lord. Okay, hebu sikia.
The Bible speaks of a man, of a prodigal son. Bwana Yesu asifiwe. We can see what it happened to a prodigal son. Amen. And there is a reason why Galatians is not before Matthew or before the first gospel. Praise the Lord. Hallelujah. Then it tells you that Galatians is a gradual revelation of what happened to the prodigal son. Praise the Lord. Ya kwamba akiwa mdogo alisema na ujinga, tutasema alisema na ujinga. Baba, mimi nipe mali yangu niende, nipe urithi wangu. Huyo mtoto akapewa nini? Akapewa urithi na akaondoka. Maandiko yanasema akaenda nchi za mbali, na wakati alienda akakaa huko. Hai, baadaye nakwambia maandiko yanasema akakula mali. Alikula mali na watu gani? Alikula na wanawake. Akawa anakaa vyumba na kunywa mvinyo na nini. Bwana asifiwe. Akaponda mali. Alafu baadaye maandiko yanasema mali ikafanyaje? Ikaisha. Aliondoka nyumbani akiwa amepewa his portion. Bwana Yesu asifiwe. Sema nipe. Praise the Lord. Na Wakristo wengine wanasema nipe. Ukipewa you divorce your wife. Nipe. Ukipewa unaanza kukunywa pombe. Nipe. Ukipewa unatoka kanisani. Nipe. Praise the Lord. Ukipewa nakwambia hapa. Hata hapa kuna wakati mwingine mtu mwingine alisema, alikuja akaniona akaniambia, Apostle, ninaamini Mungu ya kwamba atanipa pesa. Na nimesikia kabisa pesa zinakuja. Akaniambia nimweke kwa maombi. Nikasema prayers. Alishika pesa wiki hiyo. Hapa kanisani niliona shida kubwa. Sijaona shida kubwa hivyo nikihubiri. Nilikuwa nikihubiri naona nainua mkono hivi. Mpaka nikashindwa. Kanisa imegeuka kuwa darasa. Nashindwa nini anataka kusema. By the time ninamaliza, alikuwa ameandika tu note twingi. Na uto tu note alinifikishia. Ka note ka kwanza kanasema, please give me the chance to talk to the members. Hey. Kanoti kengine kalikuwa kanasema, can you answer the question of what you are saying about the scripture? Bwana Yesu asifiwe. Na si kitu ingine. Ni pesa iko wapi? Pesa imeingia. Praise the Lord. Prodigal son. Mwana mpotevu wakati aliguza mali. Bwana Yesu asifiwe. Aliguza urithi. Alienda na vile alienda alianza kutumia urithi vibaya. Na Wakristo wengi wamekuwa wakitumia urithi vibaya. Sasa leo nimekuja kuambia mrithi licha anakuwa na own mali nyingi, Bwana asifiwe, kama yeye bado ni mchanga, ana tofauti na nani? Na mtumwa. What does that mean? Many Christians in the church can be like slaves. We can be like slaves. Many churches can be like slaves. When God see them, he see they are still baby. Wasipewe kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Kuna vitu tunapokea kwa Mungu. Hizo vitu tunapokea kwa Mungu, vile tumezipokea hivi, zinasema don't miss a prayer before you sleep. Praise the Lord. Kuna vitu tunapokea kwa Mungu zinasema before you do anything, talk to God. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu tunapokea kwa Mungu zinasema ya kwamba make sure you are holy. Holy. Praise the Lord.
Kuna vitu tunapokea kwa Mungu zina demand ya kusema you must speak wisely. Praise the Lord. Usijaribu kutusi mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Tuko hapa ama tumeenda? Tuko. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko nasema hivi, mstari wa pili unasema he is subject to guardian and trustees until the time set by his father. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Ati maandiko nasema kama mrithi bado ni mchanga, Bwana Yesu asifiwe, hana utofauti na mtumwa. Kusema hauna utofauti na mtumwa ni kusema hebu imagine, Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaweza kuwa yuko na kazi nzuri yako, praise the Lord, lakini baba wa mbinguni anasema asipewe wakati wanaweza kuharibika. Haleluya. Kuna wazee wengine ninawaangalianga ninaona, Bwana Yesu asifiwe, unapata ya kwamba Mungu anasema ni kitoto kisipewe vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wamama werevu walikuwa wanapea watoto wao sweet, alafu wanawaambia kaa hapa, nimesema usiondoke. Praise the Lord. You know what they are doing? Wanajaribu kusecure kile wamepeana kwa watoto. Kuna wakati zamani nikiwa age ya chini, siku hizi sijui kama inafanyika, tulikuwa tukienda kwenye, mkienda mahali kuna sherehe, haswa sherehe ile mzuri ya harusi, hata kama hamjui nani anaoleka. Bwana asifiwe. Sherehe hiyo kama kuna watu wa mama wale wanaelewa, watoto wa kijiji walikuwa wanashika masinia zile kubwa, na hizi masinia sizioni siku hizi. Ni vizuri zirudi na zirudi kanisa, ama mnasema? Unajua ile kitu ilikuwa inafanya tukue watoto wanalelewa pale na wapa. Unapata mtoto ya yule wa hapo na wa hapa, hawezi peana mimba hapo. Huyu hawezi oleka hapa. Mnajua ni kitu gani? Vile tulikuwa watoto wanakula mahali pamoja, wamegrow pamoja, wanaheshimiana kama dada na ndugu. Praise the Lord. Lakini siku ya leo sasa sinia hizo kubwa ilikuwa wamama wanashika sinia, wameweka chakula. Aso walikuwa wanahakikisha wameweka mpaka ile ile iliungua. Inapelekewa mahali watoto, ikienda kuguza tu chini inakuwa empty. Na sasa walikuwa wengine wanaangalia, wanaona kuna tule tutoto tu vivu, wanatushika mkono wanaenda na watu. Bwana asifiwe. Tunapewa sahani na kanaambiwa kake hapo. Kamutu kanaangaliwa. Wale wenye walikuwa wanakula pale, wale wanaijua nguvu ya kuingia kwa sania, wanakangalia kakikula, kanakula tumbo tu ndio inatoka. Unajua watoto wa siku hizi tumbo itoki, lakini zamani tumbo hata wazee zamani ilikuwa wanajulikana wameshiba, ni kukaa chini ya miti na vest, tumbo ikiwa imetoka. Siku ya leo ukienda patauni utashangaa hata wazee sasa vile tunakula. Tunapewa kaugali kanatoshana ngumi hivi na tunakata katikati, alafu tunasema tuko okay. Hiyo si kukula ya wazee. Kwa hivyo kama uko hapa wewe ni mdado, naona mzee anamega ugali karibu anaenda na dhirikota ya kilo amepika, usiwe na shaka. That is a real husband. Bwana asifiwe. Na ni hivyo inapaswa kwenda. Praise the Lord. Usikie kando nasema wow wow wow.
Wewe jua tu the Lord has blessed you, has remembered you. Praise the Lord. Hallelujah. So wale wamama walikuwa wakifanya hivyo, wana safeguard, wanahakikisha hii kamutu wacha kafanya nini. Sasa Baba wa mbinguni hawezi kufanya hiyo kazi. Anaona koma, ukipewa unajua kufanya nini. Praise the Lord. Sasa hizi divine provision, maandiko nasema kuna utajiri huko hapo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nimesema kuna utajiri kulingana na Biblia. Lakini maandiko yanasema iko mikononi ma wazazi waangalizi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Praise the Lord. Ukienda hapa town kuna maloya wenye ambao wameandika will za wazazi, na unapata mzazi alisema ya kwamba yule msichana yangu yule asikawahi kupewa kitu mpaka afike miaka 60. Bwana asifiwe. Ni vile aliona uko na utoto mwingi. Praise the Lord. Kwanza mzazi akijua ya kwamba unapenda kukula biscuit sana, ukiwa wewe ni mdada na unapenda kukula biscuit na chewing gum na nini, mzazi wako anaweza kuweka mali ikuwe mbali. Bwana asifiwe. Wale wadada wa kukula wakupenda kukula chips, ukiona wazazi wako wanakuangalia unakula chips, unapenda tu vitu tutamu tutamu, mali yake inaweza kusongeshwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio napatanga wazee wengine, watu wanaenda hivi alafu wako kotini ati tumekuja kutengeneza mambo, baba alituachia mali na washaina. Wanaona hata wakipewa mali wanasema sasa hizi vitu vya baba hata ziwezi uzwa. Unasikia wanaongea na ungwana, lakini ni ukomavu umeingia ndani mwa. Mungependa Mungu awabariki mkiwa na miaka ngapi? Ha? Bwana Yesu asifiwe. Mungependa Mungu awabariki mkiwa na miaka ngapi? Mimi ninasema hata anifanyie sasa usiku wa leo. Hivyo tunasema. Praise the Lord. We, kuna watu wengine wanapata kuna utajiri wa vipawa, lakini ni watoto. Mtu anapewa kipawa ya kuona. Nakwambia naona kabisa mimi sijaambia mtu yoyote nitasafiri kwenda Nairobi. Unaona kabisa apostle anaenda Nairobi. We, wanaita watu kama watatu. Nataka kuambia Mungu wangu halali. Mtu wa Mungu anaenda Nairobi. Praise the Lord. Na unasikia kweli baadaye unasikia nilienda Nairobi. Unawaita tena. Unawauliza niliwaambia nini? Unaonyeshwa nimeshikwa na homa, sitakuja kanisa. We, unawaambia. Sasa next day unaonaje? Si ni kuwafanya maid. What I see inatimi. Praise the Lord. Na ni utoto. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kupewa kipawa ya kuimba. Bwana Yesu asifiwe. Kipawa ya kuimba. Nakwambia vile anaimba, anashika mic mpaka watu wote tunasikia nywele zinasimama kwa kichwa, maana presence ya Mungu imekuja. Lakini sasa juu ya utoto, nakwambia na yeye akimaliza kuimba anaanza kugonga wengine. Praise the Lord. Hallelujah. Ama akiimba anaona wengine kando, anaanza kuambia vile wako na matatizo na nini, anawashusha. Praise the Lord. Akimaliza kuwashusha, anawalalisha chini, anatembelea juu. Mungu anasema huyu ni mtoto.
Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mwingine nilikuwa nahubiri mahali, na wakati nilihubiri Mungu akaonekana, nguvu za Bwana zikawa hapo. Halafu wakati nilimaliza kuhubiri, nikaona hiyo siku nilisikia ya kwamba Biblia yangu na kila kitu, mikoba yote bebwe. Why? Nikitembea kuondokea kiti nibebewe mikoba. Bwana kaniambia nirudi nibebe mikoba. Nikarudi kubeba bagi yangu, na niliuliza Bwana, maana watu walikuja wanataka kushika bagi. Nikauliza Bwana, mbona Bwana huku? Bwana kaniambia, nikikutumia lazima unyenyekee, usiwe kama mtoto mdogo. Don't be like a child. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwani hamuonangi mtoto hamujaona watoto wengine mkate kinuliwa kwao unapatikanangi kwa sana sana, watoke na mkate nje. Wanafuatwa na watoto kama 5 nyuma. Praise the Lord. Sasa na kuna pia watumishi wanakuwa na such a mind. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Uliza mtu ako karibu na wewe, unaona kama divine provision iko wapi? Yako imeachiliwa ama bado? Kuna mahali umebakisha? Uliza mtu, kuna mahali umebakisha kweli? Mungu akiangalia anaona igoje, ishikiliwe kidogo. Ishikiliwe kidogo. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine alikuja kanisani alafu akaniambia, akasema ya kwamba when you are preaching I just lose my patience because I see that my car outside nobody watch over. Nikaona huyu ni mtoto. Bwana asifiwe. Yaani alitaka tutoe mtu kwa ibada tupeleke nje angalie gari la. Na hapa kuna mtu unaweza kushika gari. Bwana asifiwe. Na hiyo mambo usiseme, kwa sababu hata usiseme mimi siwezi. Hata mimi siku ile ya kwanza kununua gari niliona tu hakuna njia nyingine. Wacha nichukue kikoi nike kwa gari ndani. I never trusted the gate. Ndani ya gari. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Na after hapo Mungu akanipa gari. Wakati Mungu tena akanipa gari lingine, nataka kuambia. Tushawahi kwenda na marafiki na wakaniambia twende tukule hapa, tukule. Nikawaambia ni sawa. Lakini vile tulikaa chini tumeona chakula, nikasema mimi nisiletewe, nipewe kajuice kale kamkebe. Nilikaa akili ikakuja, nikaona I don't trust these people. I don't know what they are thinking to do. So nilikaa watchman. Nilikuwa natoka nje kama naongea kwa simu. Nasimama hapo naona na yeye kweli iko. Na ninawaangalia. Sasa unajua hiyo ni utoto. That's not being watchful. Hiyo ni utoto. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwingine alipewa mzee. Akaniambia ati anapenda, ati mzee akapendi yeye na sasa watembei pamoja na yeye. Nikamuombea. We, jioni hiyo walikuwa barabarani wameshikana mkono. Kesho yake akawa amekuja kuniona. Nikimuongelesha aliniambia tafadhali uongee haraka, nataka kwenda kuwekea my husband maji ya kuoga. Nikamwambia okay, sawa, unaweza ukaenda. Hata nilikuwa naongea kama natingika hivi. Sasa kumbe kupendwa tu na mzee ni utoto. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Uliza mtu urithi wako uko wapi? Bado umeshikiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, niwaambie kitu. Ukomavu ni kitu mzuri. Praise the Lord. Kule Old Testament kuna mzee mmoja anaitwa Jacob. Bwana asifiwe. Jacob alifika mahali akiwa mzee ashamaliza kubariki watoto yake. Akaambia Joseph amletee watoto. Bwana asifiwe. Ephraim na Manase walibarikiwa wakiwa wadogo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Praise the Lord. Sasa ni vizuri tuweze kujua. Na nabii wa kwanza after Moses anatokea hapo. Praise the Lord. Nabii wa kwanza kwa anoint wafalme anatokea wapi? Ephraim. Na ni vile walibarikiwa. Nabii wa kwanza kwa anoint wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Aliitwa akiwa mtoto, maana familia yao waliinuliwa wakiwa wadogo. Ukomavu ulionekana. Anaitwa nani? Samuel. Maandiko yanasema as a boy Samuel. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Spiritual matters are not about your age. It's not about age. It is about being filled with the wisdom of God and the favor of God upon your life. Na hizo ndio vitu zinaanza kusema ya kwamba wewe umekoma. Unajua hii ni dhambi, hii ni sawa, hii sipaswi, hii inapaswa, sipaswi kuendelea hivi, sipaswi kufanya hivi. Praise the Lord. Hallelujah. Kuwa na kiasi inatokana na spiritual maturity. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Nitawapa hiyo moja kwa sababu wengine hata mshasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Unajua tutafika mahali tunaenda kuwa tunafanya mikutano nje. Tuko mikutano kule nje, alafu tuko kesha. Unajua tukienda mikutano nje tutakuwa tunafanya kesha huko. Najaribu kuimagine. Ni Mungu tu. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Simama kwa miguu yako. Mimi nafikiri Mungu atatusaidia. Karibuni tutakuwa tunasikiza mahubiri kama tumesimama. Mama mnasemaje? Eh? Praise the Lord. Maana hiyo ni mbegu, kwa sababu wakati, kwani watu wakienda kupanda wanapanda kama wameketi. Aha. Si neno la Mungu ni mbegu. Wache pandwe kama tumesimama. Praise the Lord. Hallelujah. Nilisema tutasukumana mpaka mwisho. Mimi nataka Mungu atukumbuke mapema. Mimi sitaki wakati ati tunashindwa kuongea. Nyama hii imeanza kushikana na hapa. Alafu ndio tunasema tunataka kwenda nje. Tuanze kuhubiri Injili. Mnaonaje hiyo? Praise the Lord. Hallelujah. Hii ndio wakati. Na wakati huu lazima uanze kuambia Bwana yenyewe, the spirit is somewhere, but the body also in another place. Praise the Lord. Praise the Lord.
Deliver my body to be where the Spirit is. Hallelujah. Wangapi mnasema mtaomba maombi kama hiyo? Deliver my body to be where the Spirit is. Praise the Lord. Hata wengine wanafikiria hiyo ni kiroho. Nakwambia mtu wa Mungu, wakati ulikuwa unanena mambo, nilikuwa tu ninaota tu, ninasikia kabisa hiyo mambo yo. Na nikienda kutoka kabisa kwa ndoto, nilisikia unasema ni Galatians. Na hiyo ndio nilikuwa naota. Unafikiria hiyo ni kiroho? Hiyo si kiroho, ni mwili imepotelea mahali na roho iko mahali. But I always thank God for you. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hivyo kuna wakati mtakuwa mnakesha kama jicho linaangalia hivi. Praise the Lord. Hata mimi nilitrainiwa na Mungu. Nilitrainiwa na Mungu. Mimi nilikuwa nakesha kama ninaangalia hivi. Na mchana tena ninaendelea kuangalia. Mpaka siku nyingine niliona kama niko na shida. Praise the Lord. Na kuna miaka yenye ambayo pia nilikuwa ninakaa na program ya prayer imepangana hivi. After 2 hours, 1 hour, I have to be speaking to God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. And so I was trained by God. The vision of this church, hallelujah. The vision of this church, the Lord spoke to me from 9 p.m. to morning 6:30. Ndio nilikuwa ninaamuka penye niliketi nilikaa chini, and the Lord began to speak to me. He told me, I want to tell you what I'll be doing, what it will lead, drive the church. Kwa hivyo nilikesha hivi, nikisikiliza Bwana vile anasema, nikiandika. Watu wanaona ile maneno machache. I wrote a lot of things. And after that, I sat down to summarize of what God has told me. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Being trained by God. And I pray that you will be trained for the task that is before us. You will be trained for the greatness. Bwana Yesu asifiwe. Eh? Sasa ikiwa tuko hapa, siku zinakuja za kwenda mahasha ndio watakuwa wana. Ukiwa asha na ulale unaonaje? Ni wewe unakuwa badala uonyeshe watu wanakuonyesha. Praise the Lord. Hallelujah. Badala ubebe watu unabebwa. Unasema huyu mumweke kando, asikanyagwe na watu. Praise the Lord. Hallelujah. Awekelewe kando. Kwanza wacha tu, ninataka kutrain mahasha. Watakuwa wanabeba mtu hivyo pole pole, wanajua mahali kuna mattress. Wanakuweka hapo na kukufunika. Lakini uzuri huko tu around in the presence of God. So don't worry. Bwana asifiwe. Better for those, better for you than those who decided to remain home. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. This night, I want us to do a prayer, a very simple prayer. Praise the Lord. Hallelujah. A very simple prayer. Amen. Lord, give us the grace to be mature. Bwana Yesu asifiwe. Maturity is a key in the kingdom. Praise the Lord. To some point, God does not punish The little ones. Bwana Yesu asifiwe. But the mature people. Hallelujah. What does that mean? You know, you cannot punish a person that doesn't have the responsibility. He cannot be responsible to others or to anything. Bwana Yesu asifiwe. Ukipata mtoto amekula sukari, mtoto wa miaka wa mwezi moja, amini miezi mwaka moja analamba sukari, unaweza kuchapa yeye? Si ni kuanza kuweka sukari mahali pa juu penye hafikii. Praise the Lord. Hallelujah. The time for people to be responsible is now. Accountability is the character of the mature people, mature believer. Bwana asifiwe. Hallelujah. Responsibility, accountability. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Are part of their nature. Ya kwamba hata kuingia kesha, I have to be responsible to what is coming. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapa hata mimi mwenyewe ukiniuliza apostle, si mtu wa Mungu, usikuje, Mungu amesema usikuje. Unafikiria atakuja? Ni majukumu ndio yanasababisha nifanyaje? Nikuje. Praise the Lord. Hallelujah. It is very sad if you can wake up one day and the Lord say, because, or we can wake up because you Kingdom Foundation fell. That's the reason this city never enter in its destiny. What shall we be telling God? Bwana Yesu asifiwe. That Eldoret were to be in a certain level. Praise the Lord. But you failed. You remain to be babies when you were supposed to be mature. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mungu atusaidie. Maturity is a key that unlocks the divine provisions. Bwana asifiwe. Mimi najua kama tutaendelea kuwa mature, Bwana Yesu asifiwe, kuna vitu zenye ambazo we shall not use money complete. It will not be money that will bring things that you need in your life. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, maybe you are asking yourself, how? Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. We shall not use money. We shall buy without money. Hallelujah. And this is the time. My prayer for you is to be mature. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Mimi ningependa kuona na kufurahi ya kwamba people in 20s, they are driving. People in 20s, they are owning their own homes. People in 30s, they are rich people. Bwana asifiwe. In 40s, they are good manager of the property that they have. Praise the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Tumuulize Mungu ya kwamba Bwana tupe neema ya kuwa mature. Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu nenda mbele za Bwana. Speak to the Almighty God. Mwambie kuna mishene, kuna vitu hapo, vitu hapo vyenye ambavyo I will not defile myself with the things that are not supposed to be. Just speak to him. Oh. Now listen what the Lord is saying. Now to you everything is to you.
That song means. Can you please, in a few minutes, search your heart? As you search your heart, can you ask yourself, what is that that I cannot release? What is that that I cannot release? It can be a weakness, surrender it to Him. It can be a weakness, surrender it to Him. It can be addiction, surrender it to Him. It can be anything, depression, anything that torture your mind. Also surrender your time to Him. When we say we surrender all, we are not surrendering 10% of all. We are not surrendering 90% of all. We surrender everything. Make Him a Lord, a leader, a master, a Lord over your life, a savior. That's what it means to surrender all. Everything, everything I give to you. Everything, everything I give to you. Lift up the voice. Everything I give to you. Everything, everything I give to you. I surrender, I surrender all to you. I surrender, I surrender all to you. Everything I give to you. I hold nothing. I hold nothing. Again, I hold nothing. I hold nothing. If it is prostitute, I hold nothing. Even though it is my wealth, I hold nothing. Anything, I hold nothing. I hold nothing. Bitterness in me, I hold nothing. Worries, I hold nothing. Depression, I hold nothing. I hold nothing. I surrender, I surrender all to you. Everything I give to you. I surrender all to you. Everything I give to you. Now listen. In our life as a human being, there is something that keep on holding our life. And that thing is worries of our next The worries of our future. Can you tell your heart from today, cast all the worries, all the burdens to Him. Cast all to Him. Give me the melody. Cast your burdens into Jesus, for He cares for you. Cast your burden into Jesus, for He cares for you. Cast your burden, cast your burden into Jesus, for He cares for you. Higher, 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 Jesus, higher. Lower, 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 lower for you. Somebody just cast all that you feel it is heavier for you. One of the greatest hindrances in our life to remain babies is the burdens that we carry every now and then. Oh, Sia la brigasuya malokrira Syria. We are releasing them, Lord. The burden of this church, the burden of the church, the burden in our life, oh my God. We are releasing them. Oh my God, every burden that holds us. Koria bregeshiria rabrashira. Henderia bregozia ramakatori basheria. Oh my God, every hindrance to our call, every hindrance to respond, oh my God, to the needs of the kingdom, every hindrance, oh my God, we are here to declare our God that you care for us. You care even more than our thinking. You care, our God. You care, our Father. You care, our God. You care, oh my God. You have been waiting for us. We are here, Lord, tonight. As we make this prayer, we are here. You are waiting for us to send us to the nations, to send us to the society. We cannot continue to be in one place. We reject stagnation of our life. We reject any stagnation in our life. The time to move. Oh my God, if something does not grow, it dies. Anything that does not grow, it dies. I cannot be in one place. I cannot allow this church, yes, to be in one place. We are growing by fire, by force. We are growing by fire, by force.
The time to enter, oh my God, in our destiny, the time to carry out the mandate is now. Oh my God, there's no other time, is now. Horia bregasha rabahanda rekolimalosia bregaziria ho karaboshe ndari bregosha rabakata libeshiria. Oh my God, oh my God. Yes, our God, you are worthy, our God. You are worthy, our God. It is you, our victory, King of glory. Shujaa wa msalaba umeinuliwa juu, na kuabudu wewe ni Mungu wangu. Shujaa, shujaa wa msalaba
Umeinuliwa juu, wacha nikuabudu, ewe Mungu.
Shujaa,
Shujaa wa msalaba,
umeinuliwa juu,
wacha nikuabudu, ewe Mungu
wangu. Shujaa,
Shujaa wa msalaba,
umeinuliwa juu. Mature people are responsible. Father, we are here to be a responsible believer. King of Kings, we are here to be accountable. Children cannot be accountable, but grown up and mature people are accountable. Lord, we pray, whenever you call, whenever you assigned, we shall answer the call. May you, Lord, give us the grace to be mature. Maturity is now the business of the day. We reject, we resist any character that makes us to be babies, that makes us to be babies. The time for us to come out from slavery is now. We want to be mature people who will be entrusted, who will be entrusted by the kingdom. Oh Lord Jesus, open our eyes to the very, very task that is before us, that the needs maturity, that the demand is maturity. Father, give us the grace. We are here, but tomorrow we are supposed to serve nations. How will we serve nations in childish? Lord, we humble ourselves before you and we cry for mercies. The delay that we have caused upon our life by Childish. We are here to renounce it. We are here to renounce it. We are here also to ask forgiveness. Forgive us. No father is happy for the child that does not grow. No parent that is happy for the children that does not grow. Father, we ask forgiveness. Forgive us. Forgive us, our God. Lift us. Look upon us again. Give us the grace to respond to the demands. Give us the grace to meet the demands. Give us the grace. Let a new character of maturity be planted in us. In the name of Jesus. Lord, you raise this altar with a purpose. We are not here by accidentally. We are not here to satisfy or to quench our thirst of needs, but we are here to serve the kingdom's purpose. To serve the kingdom's purpose. To call out the kingdom's agenda. Father, hear our prayer. Tonight, accept our prayer. Lord, we pray that from the same place, the little ones that you are supposed to bring, those that you have, Lord, brought in your house, whom will they learn from? Whom will they ask the right path? Whom will they seek the counsel? If we remain babies, shall we direct them in the right way, in your paths, or we shall mislead them in our childish? Father, hear our prayer. Give us the grace of maturity. We cry for maturity. We yearn for maturity. We desire maturity. And we are ready for the responsibility of mature people. We are ready for accountability of mature people. We are ready, our God. Give us the grace. Our Lord, may your Spirit continue to lead us. Thank you for your voice. Thank you for this night. For every person that have received this word, may you, Lord, make them a blessed people. Lift them higher. Bless them. Lord, we have surrendered all to you. May you, Lord, be with them. Let your voice be available for them. Let your direction be available for them. Lord Jesus, don't give the devil the space when we casting our burdens to you, because we know you cares for them. You cares for us. We know the devil is not happy of what you are about to do in our life. Thank you for the revelation. Thank you for the opening eye. Thank you, our God. Tonight, we return.